Klabu ya Waandishi wa Habari mkoa wa Mwanza MPC imefanya kikao na wadau mbalimbali mkoani Mwanza, huku ikihusisha ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, lengo likiwa kuhakikisha maendeleo madhubuti yanapatikana kupitia vyombo vya habari, kuangazia yale yanayoweza kuleta uchanya kwenye jamii kwa maslahi mapana ya taifa. Ambapo katika kikao hicho mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella. Mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mwanza Kamaradi Edwin Soko amesema ya kuwa dhumuni la kikao hicho ni kujua jinsi gani malengo ya kimaendeleo mkoa wa Mwanza yanafikiwa kupitia ufanisi wa vyombo vya habari.
Ndugu zangu, kuwepo hapa, tunataka sasa sisi waandishi wa habari tuwe chachu ya maendeleo, tushirikiane na wadau wengine wa kimaendeleo, tushirikiane na ofisi ya mkuu wa mkoa, tushirikishwe kwenye mambo mtambuka ambayo mwisho wa siku tutaibadili Mwanza kwa pamoja na ikawa Mwanza nyingine. Mwanza ni hub katika maziwa makuu, katika Great Lakes Mwanza ni hub. Kwa hiyo tunahitaji kuiona Mwanza nyingine, na nyie ndiyo wanajeshi. Mkuu wa mkoa, umeona waandishi wako hawa wanaweza wakabadili sura ya Mwanza.
Naye mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella amekanusha kasumba ya watu kuamini kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa ina ufumbuzi wa kila jambo, swala ambalo si kweli, kwani wao kazi yao ni uhuishaji wa mambo.
Yaani ukaenda ofisi ya mkuu wa mkoa ukakuta kuna watu wamebobea kwenye kila kitu. Utawakuta wako wataalamu, maafisa habari, wachumi, nani. Lakini unapozungumzia ubobezi, kuna watu wanafikiria ukienda ofisi ya mkuu wa mkoa utapata majibu yote. Pale kazi yetu kubwa ni coordination na facilitation. Mi nafika mahali nawaambiaga wenzangu, tusijengeke kwamba uko ofisi ya mkuu wa mkoa ukafikiria kuwa ofisi ya mkuu wa mkoa manake unajua kila kitu. Hapo unatakiwa kuwa mtaalamu tu wa kujua hivi ikija mambo ya benki, hivi mtu akija hapa tumpeleke wapi? Sisi tuna basics. Je, ikija media umuelekeze kwa nani? Ikija kilimo kuna nani? Hata kama yuko kwenye private sector tumpeleke kwa nani? Hiyo ndio kazi ya serikali, facilitation na coordination na kusimamia ulinzi na usalama. Lakini sasa sisi Waswahili tuna tatizo. Yaani ukishakuwa mkuu wa mkoa wengine wote wajinga, mwenye akili wewe peke yako. Sasa haiwezekani, ndio unazidi kuwa mjinga zaidi. Maana tatizo lingine pale ofisini kwangu na kote, wote sisi tunalawama hizi. Nikiwaambia maafisa wangu pale, jamani tutengeneze katimu hivi kakufikiri. Unakuta wameleta wenyewe wale wale, tumejazana mule, tunafanya cross breeding kule, recycling na nini, si unajua? Yaani nawaambiaga unajua hii ni kama recycling ya taka nini zile? Taka ngumu, chakavu, sijui vyuma chakavu. Huwezi kutumia nondo ya chuma chakavu kujengea gorofa.
Abubakari Kasani ni mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari Tanzania UTPC. Hakusita kugusia historia fupi ya utendaji kazi wake pindi akiwa mwenyekiti wa MPC na kwa namna gani alipambana kujenga hadhi ya wanahabari, ambapo pia akabainisha dhamira ya klabu ya waandishi wa habari huku akiahidi kutoa milioni 100 kwa MPC.
Na wadau, nataka niwaambie kwamba Chama cha Waandishi wa Habari ni ukombozi wa mkoa, ni ukombozi katika masuala ya haki za kwenu, ni ukombozi katika kujenga miradi ya mikoa, ni ukombozi katika kukomboa waandishi. Sisi wakati tunafanya kazi hakukuwa na mwandishi lofa lofa Mwanza hata mmoja. Wote walikuwa na kipato, wana uwezo, wanafanya kazi yao vizuri na wanapata kipato. Na lazima kiongozi uwe nyuma, usiwe na tamaa, usiwe mwizi, usiwe na lolote, na ukubali kutukanwa kila aina ya matusi ili uonekane mjinga tu na uwe mvumilivu. Na hayo huko ndiko nilikopita mpaka leo nimefika hapa, nasimamia taasisi kubwa kweli kweli. Ofisi yetu iko pale kwa Dr. Asha-Rose Migiro hapo Isamilo. Sasa kuna kitu mkuu wa mkoa ameeleza, na mheshimiwa mwenyekiti, mimi kuna wakati niliahidi press club hii lakini ikatokea bahati mbaya kutokea. Mimi nitakutafutia mheshimiwa mwenyekiti shilingi milioni 100 ambazo tutazitumia fanya kazi ya ajenda hii ambayo imewekwa mbele yetu hapa. Tutakutana mheshimiwa mwenyekiti, tutazame wapi tutazitafuta hizo hela Ili tuweze kuwasaidieni na mambo yaendelee vizuri.
Lakini je, ni ipi mikakati ya klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mwanza? Hapa mwenyekiti wa klabu hiyo ndugu Edwin Soko anaelezea kwa ufupi.
Kitu cha kwanza ambacho tumekiplani ni kutengeneza strong institution, kuwa na taasisi imara yenye mifumo ya ambayo inakwenda sanjari na sheria za nchi, sheria za ulipaji wa kodi, kwa sababu tunajua kama taasisi huwezi ukafanya kazi na mdau mwingine wa kimaendeleo kama hujajenga mifumo imara. Jambo la pili ni kwamba tumeanza sasa hivi kutengeneza mkakati wa kuwa na vyombo vyetu vya habari ambavyo vitakuwa owned na chama, yani kama klabu ambayo itakuwa inatoa fursa sahihi zaidi na kwa upana katika kuripoti habari za kimaendeleo mkoani Mwanza. Kwa hiyo tuna mpango wa kuwa na redio FM. Hii tume propose lakini bado hatuja set zaidi, itakuwa inaitwa Nyamagana FM.
Sifa kuu ya habari ni kuleta mabadiliko na uwajibikaji, lakini ifahamike ya kwamba waandishi wa habari wameendelea kupitia changamoto mbalimbali. Na hapa mkuu wa mawasiliano kanda ya Ziwa TCRA Mhandisi Francis Mihayo hajataka kufunika kombe juu ya hilo.
Sasa kwa sababu tuko katika jumuiya ya waandishi wa habari, naomba tu nitoe changamoto kidogo zinazokabili sekta ya utangazaji wa redio na televisheni. Kwa mujibu wa tafiti za Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Ziwa, kwanza kabisa wengi wenu mtakuwa mashahidi na wengine mnajua, wengi wenu mnafanya katika vituo mbalimbali, lakini kuna sheria ambazo hazitimizwi na waajiri wenu, kwa maana kwamba hamna ajira. Na wengi wenu waandishi wa habari mnajulikana kama deiwaka, samahani, lakini ukweli ndo huo. Lakini vile vile kuna tatizo moja, kuna tatizo la vitendea kazi. Wengi hamna vitendea kazi ambavyo vinatokana na taaluma yenu. Shule unayo, cheti umeshatathimiwa, umepata nini, kalamu, unaweza kuandika, lakini baadhi ya vitendea kazi mnakosa.
Uza Abraham, Barmedastv.